Aidha, nimeelezwa kuwa pia moja kati ya majukumu ya bodi ya usajili wa wathamini ni kuhamasisha ubora wa kazi za uthamini. Hebu ninyi wathamini mliopo hapa, kila mmoja wenu ajiulize ni kwa namna gani anatekeleza jukumu hilo. Bado kati yenu wapo wanaozidisha thamani au kupunguza, na hata wengine kutoa thamani ya mali ambayo haipo uwandani. Na nia ya kutekeleza dhamira hiyo ovu ni nia ya kwako wewe, una share pamoja na mteja wako. Naitaka bodi kuchukua hatua kali kwa wathamini wote watakao kwenda kinyume au watakaoendelea na kazi za aina hii, kwani wanaichafua taaluma na kusababisha hasara kwa wateja na wadau kama nilivyosema hapo mwanzo. Kwa upande mwingine husababisha gharama kwa taifa na vile vile katika kuongeza migogoro ambayo inakuwepo. Kuweni makini sana wakati wote mnapokuwa uwandani. Epukeni udanganyifu maarufu kwa jina la tegesha. Mifano hiyo tunayo, na kuna wale waliokwenda kufanya uthamini katika mgodi wa North Mara. Nadhani kama baadhi yenu wako hapa watakubaliana na mimi. Mimea inapandwa usiku, asubuhi na we mthamini unakwenda unauthaminisha. Baada ya masaa kadhaa mmea umeshanyauka na we umeshaupa gharama kubwa kiasi kwamba unakwenda kupoteza hela ya serikali. Na nyinyi wenyewe huko ndo mkatoa na majina ya kuita tegesha, sijui hata mliyatoa wapi, lakini ni jambo ambalo limefanyika sana na watu wengi wanaona hii ni namna bora, ni namna mojawapo ya kukiuka maadili ya taaluma zenu. Na pia kwa nafasi hii ambayo mmepewa, napenda kuwaasa watumishi wote wa sekta ya ardhi na sekta ya fedha kule ambako mnafanyia kazi, na wathamini wote muwe ni waaminifu, ili msiwakwaze na kuwashawishi wathamini hawa kujiingiza katika kufanya kazi zisizozingatia maadili, sheria, kanuni na taratibu. Kuna wengine wanakoludi bosi na watu wake. Kwa hiyo kinachofanywa kule uwandani, mkuu anajua kabisa kwamba kinakwenda kinyume, lakini kwa sababu wanaongea lugha moja, wala hakemei wala hastui wala hafanyi chochote. Kwa udhaifu huu mara nyingi unasababisha malalamiko mengi kutokana na wananchi ambao sio lazima walalamike, lakini inabidi walalamike tu hata kama wajui sheria, lakini ataona tu kweli hapo umemdanganya. Na wengine mmekuwa na tabia, unapokwenda kuhesabu mali za watu, kuna zingine unamwambia aongeze, ana miti mitano unamwambia weka miti 7. Ana kajengo kadogo pale katope, unamwambia aweke ni jengo. Yani ni vitu ambavyo mnajaribu kusema, mnafanya maandalizi mapema ili watu wakija kulipa basi na wewe uweze kupata sehemu yako. Haya yametokea, na sisi tunavyokwenda huko tukikutana migogoro hiyo unaikuta iko katika utaratibu huo. Wengine mnakubaliana, lakini ikifika wakati wa kulipa, mwenye mali pesa kapokea hakupi. Au wewe pale unaanza kumzungusha, wale wanaolipa wanaanza kuzungusha, wanaitwa mthamini alifanyaje hii kazi? Unazungumza kitu ambacho umekifanya mwenyewe uwandani, lakini unasema pale kulikuwa na kiasi kadhaa cha miti, wakati wewe mwenyewe umekwenda kule na fomu ile imejazwa na wewe umeiona. Kwa ni namna ambavyo ukiukwaji wa maadili unafanyika ambao pia unachangia sana katika kuleta sintofahamu kati yako na wateja wetu ambao tuko nao. Nafasi hii pia napenda kuitoa kwenu nikisema kwamba mkutano huu ni wazi utakuwa umewajenga kifikra, utakuwa umewarudisha katika mstari wenu wa kimaadili, lakini pia utakuwa umewarudisha katika kuheshimu maadili yenu ya kazi ambayo ndio yanawaongoza. Basi kupitia mkutano huu pia niseme kwa kuwa ardhi ni muhimili muhimu katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi na kuondoa umaskini hasa katika viwanda, nasema sasa kabla sijairisha nitoe haya yafuatayo ili walau tuweze kuona ni jinsi gani tutakuwa tunafanyia kazi ili kuboresha kazi yetu, lakini na kuepuka yale ambayo yanaweza yakachafua taaluma yetu. Jambo la kwanza, tunao upungufu mkubwa sana wa wathamini. Niombe bodi, harakisheni zoezi la usajili kwa wale wote waliotimiza vigezo. Aidha, kuchelewesha kwenu kusajili mnawakosesha haki zao katika utumishi, ikiwa ni pamoja na kupanda vyeo. Hakuna sababu ya kuchelewesha kama mtu tayari amekidhi vigezo.
Simamieni makampuni yote ya uthamini ili yafanye kazi kwa weledi. Aidha, kesi mnazoletewa kutoka wizarani zipatieni ufumbuzi mapema ili kujua hatima yake baada ya hapo. Punguzeni sana vikwazo vya usajili. Ni vyema makampuni ya uthamini yakashauriwa kutumia watumishi wanaotambuliwa na bodi. Makampuni binafsi pia yazingatie sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza taaluma hiyo. Tumekumbana na maeneo mengine ambapo kampuni binafsi zimefanya kazi, lakini ukiangalia watumishi wake aliowaweka katika kufanya kazi ile, bodi haiwatambui, na mwisho wa siku unaleta kero kwa mteja. Kwa hiyo ni vizuri pia makampuni haya yakashauriwa kutumia wataalamu ambao wamesajiliwa na bodi na wanatambulika. Makampuni binafsi yafuatiliwe kwa karibu ili waweze kulipa kodi stahiki za serikali na wawe waadilifu, waache udanganyifu. Katika hili naomba sana bodi ifuatilie. Tunayo makampuni mengi ambayo yanadanganya, makampuni mengi ambayo hayako wazi, makampuni mengi yanaibia serikali. Sasa ni vizuri bodi mkawatambua hao na mkaweza pia kuwasimamia kwa karibu ili wasikwepe wajibu wao kwa serikali. Namba 5, wathamini wote wa mikoa wasimamie kwa karibu wathamini wote katika halmashauri zetu. Tunatambua kama wizara tunazo ofisi mikoani na zina wathamini wa mikoa pale. Kwa hiyo ni vizuri wakawasimamia kwa karibu wathamini walioko katika halmashauri zetu. Wathamini katika halmashauri pia wanatakiwa waandae bei za soko katika ardhi na mazao kwa uadilifu katika maeneo yao ili kupunguza malalamiko ya fidia. Nimejaribu kusema hapo mwanzo namna gani kunakuwa na sintofahamu katika masuala ya fidia, lakini pia yanasababishwa na wataalamu wetu katika halmashauri. Na nitoe rai kwa sasa, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 50 ambazo zimekwenda kwenye halmashauri 55 kati ya 78 zilizoomba. Tuwaombe sana, kaifanyeni kazi hii kwa uadilifu mkubwa, kasimamieni jukumu hilo vizuri kabisa, ili zoezi la kupanga, kupima na kumilikisha au zoezi la urasimishaji ambalo lenyewe sana sana halina changamoto sana kuliko hili la kupima, kupanga na kumilikisha ambalo linahitaji sasa maeneo yatakayotwaliwa kupewa fidia. Maelekezo tuliyoyatoa kwenye halmashauri, wanatakiwa walipe fidia kabla ya kuanza zoezi hilo. Kwa hiyo sasa hivi wanatoa elimu na mambo mengine, wanafanya uthamini, na mnaofanya uthamini ni nyinyi hapo. Mkatumie weledi wenu katika kufanya uthamini huo, ili pesa hizi ambazo Mheshimiwa Rais ametoa katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na miliki salama kwa watu wetu, lakini tunapanga miji yetu ikakae katika miji ambayo iliyopangwa, basi tusimamie pesa hizi ziweze kufanya kazi yake vizuri na tusiwe tena sehemu ya kukiuka taratibu. Namba 6, wakurugenzi wote wa makampuni binafsi watumie wathamini wanaotambulika na bodi na wasiwe hewa. Ni nadhani nimelisema hapo mwanzoni, wasimamie kwa karibu kazi za waajiri wao kuepuka ucheleweshaji wa wateja wao. Ni mwezi uliopita tu nilikuwa Dar es Salaam na nilikwenda Ubungo kikazi, tukakutana na makampuni kama matatu ambayo yako pale. Watu walioandikwa na waliofanya kazi ni tofauti. Matokeo yake hata mwenye kampuni anamkaa na mtu ambaye yeye alimwandika kwenye document yake. Sasa hawa wasiposimamiwa vizuri ndio sosi pia ya changamoto nyingi tunazozipata. Kwa hiyo niombe sana hili nalo mkalisimamie kwa karibu ili tuweze kuona ni jinsi gani tutaondokana na hili. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na washiriki, mwisho kwa mara nyingine tena nitoe shukurani za dhati kwa bodi ya usajili wa wathamini, lakini na wale wote ambao wamenufaika na mkutano huu wa pili wa mwaka ambao umefanyika hapa Dodoma. Niwaombe sana na nimuombe sana Mwenyezi Mungu awalinde na kuwasimamia katika zile kazi mnazofanya. Ahakikishe pia mnakuwa na weredi mkubwa katika kazi zenu, kwa sababu wakati mwingine malaika wako anaweza akakusemesha tu. Ukitaka kufanya ndivyo sivyo, unakumbuka yale mliojadiliana hapa. Ukitaka kufanya ndivyo sivyo, unakumbuka kuna bodi inaweza ikakunyang'anya usajili wako. Basi tukaweze kufanya kazi zetu kwa uadilifu na weredi mkubwa kwa niaba ya serikali, lakini pia kwa wale tunaowafanyia kazi.
Baada ya kusema hayo, naomba na kuwashukuru kwa kunikaribisha katika mkutano huu, na niseme mkutano huu wa pili wa Bodi ya Usajili wa Wataalamu wa Uthamini umefungwa rasmi hadi mwakani 2022.